Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumu samawati wal ardin, mudabbiril khalaiqi ajma'in, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal, innahu qad faza almuttaqun. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku nyingine Allah amejalia tukutane siku ya Jumatatu baada salati dhuhur ndani ya mwezi wa Ramadhan, ikiwa tunaendelea na maudhui yetu ya manzilatul afwi wa thamaratuhu fil mujtama, cheo cha kusamehe, thamani ya kusamehe na matunda yake katika jamii. Tukiwa tunaendelea na mada hii, ni mmoja wetu ajiulize swali: wakati mimi nikisamehe, maladhi yankusuni, kitu gani ambacho kinanipungukia? Mmoja katika wanadamu wenzangu amenikosea na mimi nikamsamehe, ni kitu kipi ambacho kinanipungukia? Pili, ajiulize swali, na je, kama mimi nimemsamehe ndugu yangu, ima ni Muislamu au si Muislamu, ni kipi ambacho nitapata? Sababu baadhi ya mambo katika maisha au mambo yote katika maisha yetu tunayafanya baada ya kupima ncha mbili. Ncha ya kwanza inaitwa ncha ya masalih, ncha ya pili inaitwa ni ncha ya mafasid. Masalih ni faida ambazo tunazipata wakati tukifanya jambo. Mafasid ni madhara ambayo tunayapata tukiacha jambo au tukilifanya. Sasa kulingana na mada ambayo tumeitaja na tulivyoianza wiki iliyopita, tukataja aya katika surati Shura, tukapanga kwamba kusamehe kuko na aina tatu, au mtu ambaye amekukosea kuna mambo matatu ambayo unaweza ukamfanyia. Jambo la kwanza, hupati thawabu. Mtu amekukosea na wewe ukalipiza, ukilipiza huna thawabu zozote unapata. Lakini tukataja daraja ambayo ni ya pili, daraja thani, ambayo mtu akikukosea ukamsamehe. Na tukasoma aya, Allah anasema yeyote ambaye anasamehe, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, anapata malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kuna daraja thalitha ambayo ni daraja ya mujawazatul haddi fil qisas, ni kuvuka mipaka katika kisasi. Mtu amekukosea na wewe ukakusudia kulipiza kisasi, lakini ukapitiliza. Ukipitiliza unaingia katika kauli ya Allah, innahu la yuhibbu dhalimin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi madhalim. Sasa ni hali ambayo inamtokea mtu katika maisha yake. Sasa leo tunakuja kuzungumzia kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinatupelekea tuwe ni wenye kusamehe ni kwa sababu kusamehe ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala kuna sifa nyingi ambazo yuko nazo ambazo sisi ametuambia inafaa tujipambe nazo, tuzifanyie kazi, na kuzifanyia kazi sifa hizo inakuwa ni moja miongoni mwa sababu ya kupata hayo malipo. Tukasoma hadithi ambayo ameisimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, alhadith fi sunan Tirmidhi, arrahimuna yarhamuhumur rahman, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye kusamehe ndiyo watakaopata msamaha wa Allah. Wenye kusamehe ndiye ambao Allah pia na yeye atawasamehe. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wasameheni na wahurumieni wale ambao katika ardhi, naye Allah atakuhurumieni ambaye yuko juu ya nini? Juu ya mbingu. Sasa Allah ni msamehevu. Katika Qur'ani kuna mifano mingi sana, mifano ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba yeye ni msamehevu, na anatupa visa ndani ya Qur'an vinavyoonyesha kwamba kuna waja wa Allah ambao walikuwa ni bora zaidi yangu mimi na wewe, ambao wamekosea, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza makosa ambao wameyatenda. Pamoja na makosa ambao wameyatenda, Allah akaeleza kwamba walimuomba Allah msamaha na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe. Katika surati al-Baqara ukiangalia na kisa hiki kimetajwa katika sehemu nyingi. Katika surati Taha Allah anaeleza ndani ya Qur'an, anasema wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kisa cha Adamu alayhi salam. Wa qulna ya Adam, na tukamwambia Adam, uskun, ishi, anta wewe, wa zawjuka aljanna, na mke wako, aljanna, ishini katika pepo. Wakula minha ragadan haithu shi'tuma, na kuleni katika pepo hiyo ragadan, kwa furaha yenu ambayo imejaa, haithu shi'tuma, popote ambapo mnataka, wakati wote ambao mnataka, namna ambavyo mnataka katika pepo hiyo. Kila vyakula ambavyo katika pepo kuleni, wakati wote ambao mnataka mle, kwa namna ambavyo mnavyotaka kuleni. Lakini wala taqraba hadhihi shajara, lakini msikaribie mti huu, msile katika mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, mkawa miongoni mwa madhalim, mkawa miongoni mwa waja ambao wametenda dhulma. Wametenda dhulma kwa sababu gani? Kwa sababu wamefanya jambo ambalo Mola wao amewakataza. Shetani akaja akawapambia. Shetani akaja akampambia Adam, akamshawishi na kumweleza sababu ambazo zitampelekea Adam ale katika mti huu. Allah anasema katika surati Taha, walaqad ahidna ila Adam min qablu fanasi walam najid lahu azma idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba faqulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjik fala yakhrijannakuma min aljannati fatashqa. Allah anaeleza habari zinazomhusu Adam kwamba sisi tulimpatia ahadi Adam, tulimpatia ahadi Adam ya mambo fulani. Fanasia, Adam akasahau, walam najid lahu azma, na hatukumkuta akiwa na maazimio makubwa katika jambo ambalo tumemwambia. Hatukumkuta ni wa kutimiza ahadi kwa kile ambacho tumemwambia. Idh qulna lilmalaikati usjudu li Adam, wakati tulipoambia malaika usjudu li Adam, msujudieni Adam. Fasajadu, malaika wakasujudu, illa iblisa aba, isipokuwa Iblis alikataa. Hayo ni maelezo mengine ambayo mkiuliza masheikh ambao wanazungumzia tafsir, na nataraji darsa la Sheikh Hamadi bado laendelea au mwaka huu alipo. Oh, tayeb, inshallah. Kwa hiyo wakati wote katika darsa la tafsiri mnaweza mkauliza, au katika barnamiji hakuna darasa ya tafsiri Ramadhani, hakuna darasa ya tafsiri.
Ukauliza vizuri, wakawambia kwa nini malaika wanatajwa na Ibilisi anatajwa? Kwa sababu maulama wameeleza mambo mengi mengi sana, mengi sana ambayo ni muhimu, lakini mukhtasar ni mtu ajue kwamba Ibilisi alikuwa pamoja na malaika. Sasa kuna Kiswahili cha alikuwa pamoja na malaika na alikuwa katika malaika. Alikuwa miongoni mwa malaika. La, hakuwa miongoni mwa malaika, alikuwa pamoja. Alikuwa pamoja na malaika. Kwa hiyo amri zote ambazo ziliteremka kwa malaika na Ibilisi alikuwa inabidi azifanyie kazi, kwa sababu zimeamrishwa kwa viumbe ambao wako hapo na Ibilisi akiwa miongoni mwao. Ndio maana Ibilisi akakataa. Ibilisi akakataa kusujudu. Amekataa kusujudu kwa sababu zipi? Sababu nyingi sana ambazo zimemfanya amekataa kusujudu. Sababu nyingi. Tukianza kuzieleza hapa muda inawezekana ukawa sio wa darasa tena la masala al-afu, lakini wacha nitaje tatu tu peke yake kwa haraka. Sababu ya kwanza ambayo imemfanya Ibilisi akatai kusujudu ni kwa sababu Ibilisi amekuwa na ghurur, amedanganyika tangu ambako wazazi wake, ndugu zake, majini wenzake wote waliadhibiwa, yeye akaachwa. Kwa hiyo hiyo haihusiani mambo ya janna, hiyo inahusu hapa hapa kwenye ardhi hapa hapa. Siku ambako Ibilisi alipochukuliwa, wenzake wote wakaadhibiwa, wakafukuzwa, wakaenda kujificha kwenye mapango. Kwa sababu ukisoma katika tarikh utagundua ya kwamba sio kwamba malaika walipoteremka kuadhibu majini waliwaua majini wote, la, kama baadhi ya watu inawezekana wanavyodhani kwamba malaika walikuja wakaua majini wote wakamwacha Ibilisi. Si hivyo. Malaika walikuja wakaua majini na majini wengine wakafukuzwa, wakaenda wakajificha katika mapango, wengine wakaenda wakajificha katika ardhi, wengine wakakimbia sehemu za mbali. Malaika wakaachana nao, wakamchukua huyu mtoto mdogo ambaye ni Ibilisi. Sasa tangu hapo Ibilisi akaingiwa na ghururi. Hii ghururi ambayo inampata mwanafunzi au mtoto wakati wa mzazi amewaadhibu watoto wake, alafu akamwacha mmoja akamwambia, wewe bahati yako wewe ni mdogo, wewe nimekuacha wewe. Sasa tayari akaanza kuhisi kwamba kumbe mimi kuna kitu ambacho niko nacho wenzangu hawana. Sifa ya kwanza hii, akaanza kudanganyika. Sifa ya pili ambayo ilianza kumdanganya na kumlaghai na kudanganyika ni wakati alipochukuliwa akapelekwa mbinguni. Alipopelekwa mbinguni akaenda akachanganywa pamoja na malaika. Akachanganywa na malaika. Yeye anajua kabisa si katika malaika, lakini akawekwa katika viumbe ambao wako na cheo tayari wako nacho cha asli, ambao ni malaika. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwa na yeye akachukuliwa akawekwa miongoni mwa viumbe ambao hawatendi maasi. Kwa hiyo Iblis akawa ibada anazozifanya ni moja miongoni mwa ibada za mashindano na viumbe ambao hawahesabiwi kuna siku watafanya maasi. Kwa hiyo yeye anataka afanye ibada zaidi yao. Sisi tunafahamiana, nataka afanye ibada zaidi yao. Yaani hali ni hali ambayo mfano umchukue kijana au mtoto ambaye anajua kwamba yeye yuko na wazazi, alafu ukaenda ukampeleka katika boarding ambayo ni ya mayatima. Huu ni nawapa mfano tu takribi mafahimu. Yule mtoto akawa anajua kwamba mimi niko na wazazi wangu wako hai, lakini nimeletwa hapa kukaa na mayatima. Kwa hiyo si kwa sababu mimi nina shida, si kwa sababu mimi nina dhiki, lakini nimeletwa hapa nikae na hawa mayatima labda kwa ajili ya kusoma, au niko hapa kwa muda tu, wakati wote nitaondoka, lakini hawa hawana kwao, ni mayatima. Kwa tayari yule kijana au yule mtoto huwa kuna namna ambavyo atataka kujiweka mazingira tofauti na wale mayatima, ima katika mavazi. Yawezekana kukiletwa nguo mfano kwa ajili ya mayatima, yeye zile nguo akazikataa. Tunafahamiana? Yaani hii mifano ambayo mimi nawaambia, si eti nazungumza hapa hivi, ni vitu ambavyo nimeviona na nimevishuhudia.
Ukienda katika boarding za mayatima, labda zimewekwa kwa ajili ya orphanage na wale ambao hawana uwezo. Sasa kuna kijana amechukuliwa ameletwa hapo, si kwa sababu hana uwezo, lakini kwa sababu kunapatikana ilmu, naye akaletwa hapo asome, lakini anakaa na mayatima. Kwa hiyo kukiletwa nguo kwa ajili ya mayatima, wakigawanywa zile nguo, yeye anazikataa. Mimi niko na nguo zangu, kwa sababu kuna kitu unique ambacho anajihisi yuko nacho, wale hawana. Sasa na Ibilisi hicho kitu alikiona kwake kwamba mimi ni mtu special, huduma ambazo ninastahiki ni huduma ambazo ni special. Kwa hiyo hakuanza tabia ya mawazo kujidanganya baada ya kuumbwa kwa Adam, la, hiyo fikra ilikuwa iko ndani ya kichwa chake, inakuwa fikra inakuwa fikra ikaja ikakuwa kabisa baada ya kuumbwa kwa Adam. Sasa hiyo ni hatua ya tatu. Ndio maana nikamwambia kuna sababu nyingi, na hapa nimetaja tu sababu tatu tu. Baada ya kuumbwa kwa Adam alayhi salam, akashuhudia kuumbwa kwake. Zile process ambazo zilikuwa zikifanyika, yeye alifanya nini? Alikuwa anaziona. Malaika wakati Allah anawaamrisha nendeni katika ardhi mkalete mchanga, tayari Ibilisi anajua kwamba huu mchanga ambao ameumbwa Adam, mimi huko ndo nilikuwa ninaishi huko, sawa. Tena mchanga mimi nilikuwa napita juu yake, nilikuwa naukanyaga. Sio Waislamu tupo? Kwa hiyo yeye ameenda kuumbwa katika kitu ambacho mimi nakijua vizuri, nilikuwa nikikichezea tu. Mchanga umeletwa, mchanga umeletwa. Baada ya mchanga kuletwa, akaona process inavyofanyika. Najua katika masala ya uzalishaji wa viwanda huwa kuna kitu kinaitwa processing, kuna kitu kinaitwa producing au production, kuna kitu kinaitwa consumption, masala ya matumizi, unafahamiana? Sasa hiyo ni process. Alafu kuna kitu kinaitwa packaging, kuna hatua ya kuja kuweka yani umeweka kiwanda, umefanya production, baada ya production umekuja katika processing, baada ya processing umekuja katika kufunga ile mali, baada ya kufunga mali kuna consuming, kuna kuja kutumia. Sasa na Adam pia vile alivyoumbwa ni hatua kama hizo, yani mchanga umeletwa ukakusanywa, baada ya kukusanywa ukaja ukachanganywa, baada ya kuchanganywa ukawekwa maji, baada ya kuwekwa maji ukadisainiwa, baada ya kudisainiwa, hayo yote yanafanyika. Ibilisi alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaona. Kwa hiyo akawa anahisi tayari yeye ana ubora. Sasa ilipotokea amri ya usjudu li Adam, ndio akaamua atangaze msimamo, mimi sitaki, ana khairun minhu, mimi ni mbora zaidi yake huyu. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, umeniumba kutokana na moto na huyu umemuumba kutokamana na nini? Na mchanga na udongo. Na maulama wakatoa maelezo, mkienda katika vitabu vya tarikhi ya kuumbwa kwa Adam na ukaangalia aya ana khairun minhu, maulama wanasema hoja yake ni feki. Sawa? Hii hoja ya Ibilisi kusema mimi ni bora, mimi ni bora zaidi ya Adam kwa sababu Adam ameumbwa kutokana na mchanga na mimi nimeumbwa kutokana na moto, maulama wanasema hii hoja nini? Ni feki. Kwa sababu gani? Kwa sababu moto wenyewe pia unatoka katika nini? Katika mchanga. Moto unazaliwa katika natija ya mchanga, sio kwamba mchanga unazaliwa katika natija ya moto. Tunafahamiana? Alladhi akhraja lakum minash-shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun. Allah anaeleza anasema, alladhi akhraja lakum minash-shajari al-akhdari nara, hakika Allah ndiye ambaye amekutoleeni minash-shajari al-akhdari, katika mti ambao ni mbichi, nara, moto, fa idha antum minhu tuqidun. Sasa hii hatua hapa, kuna vitu ni muhimu kuvitaja tu kwa munasaba. Kuna hatua hapa, hatua ya ni kipi uzaa kingine, ni kipi unufaisha kingine. Tayib, mchanga, ndani ya mchanga ndo kuna mea mti, sawa?
Ina maana huo mti ambao umemea katika mchanga, heshima inafaa ipewe nini baina ya mti na mchanga? Heshima inipewe mchanga, sawa? Baada ya huo mti kumea, mti ukakua, ndani ya mti huo ndo kukatoka moto. Sasa moto na mchanga, hata moto haufai kuita mchanga kwamba ni baba. Tunafahamiana? Unafaa muite babu. Sikia, tunafahamiana? Kwa sababu tunatoka katika mchanga tunapata mti, baada ya mti ndio moto. Kwa sasa vipi Iblis aweze kudai ubora kwamba ana khairun minhu, wakati yeye ni katika hatua ya tatu? Tunafahamiana? Haya, jua ni mambo mengi, wacha tutoke huko turudi katika mada yetu ya afu. Ninayataja kwa sababu nahisi ni muhimu watu waweze kuyajua. Adam, shetani akamshawishi akamwambia, ya Adam, ewe Adam, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla, je, ewe Adam, nisikufahamishe kuhusiana na shajaratul khuldi, na mti wa kuishi milele, mti wa uzima, Yaani huo mti ukiutumia wewe utaishi miaka yako yote, utaishi umri wako wote. Shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, na ufalme ambao hauozi, ufalme ambao hauishi, ufalme ambao hauharibiki. Akaendeleza fadallahu bighururi, akamtoa huko akamweleza, fadallahu bighururi, akampa maelezo, maelezo yakawa mengi. Katika aya nyingine Allah anasema ma nahakuma rabbukuma an tilkuma ash-shajara illa an takuna malakain au takuna min alkhalidin. Unaona, Allah hajawazuia msile katika mti huu isipokuwa illa an takuna malakaini, isipokuwa mkila katika mti huu mtakuwa nyinyi ni sawa na malaika. Na Adam pamoja na kwamba malaika wamemsujudia, lakini alikuwa anashuhudia matendo ambayo malaika wanayafanya, ibada wanazozifanya, uchamungu ambao malaika wako nao. Kwa hiyo akiambiwa kwamba illa antakuna malakaini, nani ambaye hataki kuwa katika daraja ya malaika? Hata we mwenyewe hapa zikipigwa kura kwamba nani ambaye anataka kuwa katika daraja ya malaika, lazima na wewe utaweka jina lako, utakuwa katika jina lako. Kwa sababu gani? Lan tutiba nafsak, la taakul la tashrab, wewe hutakula hutokunywa, muda wote wewe utakuwa umefunga. Utakuwa umefanya nini? Utakuwa umefunga. Ukiangalia katika tafsiri ya Al-Imam An-Nawawi akitafsiri hadithi ya mtu akiwa anagombanishwa, akiwa anateteshwa wakati amefunga, alafu akasema inni saim, mimi nimefanya nini? Nimefunga. Akasema maulama, ukisema inni saim ina maana nyingi, maana takriban kama tatu. Maana ya kwanza, ukisema inni saim unamaanisha ya kwamba hakika mimi niko katika ibada ambayo ni sawa na ibada ya malaika. Mimi hapa nilivyo ni sawa na malaika, kwa sababu malaika hawali na hawanywi, na mimi hapa sasa hivi sili sinywi, mimi niko sawa na malaika. Tuko pamoja? Kwa hiyo sitaki mimi nifanye matendo machafu ambayo wewe unafanya ya kunitukana. Mimi sasa hivi cheo changu ni sawa na malaika, sitaki mambo hayo. Tafsiri ya pili wakasema mtu ukimwambia inni saim, huwa umemwambia ya kwamba inni fi ibadatin adhima. Umefahamiana? Mimi niko katika ibada ambayo ni kubwa kabisa, ibada ambayo la tunasibu hadhihi al-a'mali tafiha alkhabitha, ibada ambayo haiendani na kufanya matendo haya machafu na maneno ambayo ni machafu. Kwa sitaki nichafue ibada yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutaka kurevenge. Na tafsiri nyinginezo. Lakini mahalu shahidi nini? Nani ambaye akiambiwa wewe kuanzia leo utakuwa ni sawa na malaika na akatae? Mimi sitaki kuwa sawa na malaika, mimi nataka nibaki tu hivi hivi. La ahad. Tunafahamiana? Kwa hiyo illa an takuna malakain, hakika nyinyi mkila katika matunda ya mti huu mtakuwa sawa na malaika, au takuna min alkhalidin, au katika janna hii ambayo mpo mtaishi milele.
Sasa hebu nikuulize wewe, ukiwa katika janna, wewe nani ambaye hataki kuishi katika janna milele? Yuko. Na zaidi ya hapo, pamoja na kwamba Ibilisi huyu amefanya kosa la kutomsujudia Adam, la kutomsujudia nani? Adam. Lakini Adam alikuwa anatambua kwamba huyu Ibilisi bado ana tajriba ya mambo mengi zaidi yake, anajua mambo mengi zaidi yake. Kwa hiyo aka vile vishawishi vikawa vinazidi vinazidi, mwisho mpaka Adam faakala minha na Hawa wakala katika mti huo ambao wamekatazwa. Wamekula kwa sababu gani? Sababu kuu mbili: wanataka wawe katika malaika au wanataka waishi katika hiyo janna milele. Tunafahamia? Wewe ukiwa sehemu umeajiriwa, huu ni mfano tu, kuna sehemu umeajiriwa, kwambia bana, katika watu ambao wameajiriwa sehemu fulani miaka mingi ni fulani, kuna mtu akapointiwa jina fulani, unamwona huyu ameanza kazi akiwa na miaka 20, sasa hivi amefika miaka 70, shanifahamu eh? Na baada amefanya nini? Baada ame maintain ajira yake. Na wewe ndo umeanza sasa, ndo umeajiriwa, uko na mwaka mmoja, ndo una miaka 20 sasa. Unaambiwa watu wengi hapa hawezi kukaa hapa kazini, kila mtu akija anafukuzwa. Unajua sababu nini? Kaambia mimi si sababu. Sababu ni moja tu, huyu bosi anataka kila wewe ukifika kazini, ingia ofisini umsalimie, ingia ofisini ufanye umsalimie. Wewe ukitaka ku maintain kazi yako tu, wewe ukifika tu kazini, ingia ofisini msalimie bosi, salamu alaikum, vipi hali, salama, alafu nenda katika posti yako. Ah, niambie shekhe, utamsalimia umsalimie? Hicho ni kitu normal, kazi nyepesi tu hiyo. Mimi kuingia kwa bosi, bosi vipi, ujambo, alafu nikaenda zangu sehemu yangu ya kazi, inashindikana? Eti mimi nifure bichwa niseme ah, mambo gani bana, mimi sitaki unyonge kama huo bana, udhalili bana, mimi namsalimia kwa namsalimia nini bana? Ndio wakosa kazi hiyo. Kwa hiyo Adam, kitendo cha au takuna min alkhalidin, na yeye akala katika mti huo, sio kwa nia mbaya, amekula kwa nia nzuri kabisa, tena nia ya kumweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, nia ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada akakosea, Allah akamuuliza, alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytan lakuma aduwwun mubin, mimi si niliwakataza msile katika mti huu na nikawaambia kwamba huyu sheitani ni adui mkubwa, ni adui yenu, jichungeni naye. Qala rabbana inna dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Rabbi, sisi tumekosea, in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, usipotuhurumia na kutusamehe sisi tutakuwa katika waja wenye hasara. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Adam akatamka maneno hayo, na alipotamka maneno hayo Allah akafanya nini? Allah akamsamehe. Sasa mahalu shahidi katika maelezo haya ni yapi? Allah anatueleza mja wake mwema namna alivyokosea, namna alivyoomba msamaha na namna alivyomsamehe, na akabaki bado ni kiumbe bora na bado akabaki ni nabii katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na thamani yake ikabaki. Malladhi nataallam, tunajifunza namna ya kusamehe, anna Allaha afuwun, kwamba Allah ni mwingi wa kusamehe, tena yuhibbu al-afwa, na anapenda waja wake ambao wanamuomba msamaha, na anapenda waja wake ambao wanasameheana baina yao. Ikathibiti kwa Adamu alayhi salam, na si Adam peke yake, mitume wengi mifano kama iko, lakini tutoe mfano mwingine katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Yunus, alayhi salam. Wa inna Yunusa lamina almursalin. Allah anaeleza habari za Yunus, anambia wa inna Yunusa lamina almursalin, na hakika Yunus ni miongoni mwa waja wema, mitume wa Allah. Allah anathibitisha yeye mwenyewe ndani ya Qur'ani, wa inna Yunus lamina almursalin, na hakika Yunus ni katika mitume wa Allah. Yunus alifanya nini? Yunus alifanya kosa lipi? Idh abqa ila alfulki almashhun, Wakati Yunus alipokimbia sehemu, Allah amemwambia Yunus, nenda kafanya da'wa sehemu fulani, sehemu kunaitwa Nainawa. Yunus akakaa huko akafanya da'wa, akalingania waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ambaye anamwamini, hakuna ambaye anataka kusikiliza habari za Yunus. Yunus akaona watu hawataki kuniamini, mimi nitakaa miaka mingapi hapa? Akaamua afanye nini? Akaamua akimbie. Allah ametumia neno abqa. Abqa, abqa katika lugha ya Kiarabu inamaanisha mtumwa ambaye alikuwa amemilikiwa akikimbia bosi wake, akimkimbia bwana wake. Katika lugha ya Kiarabu, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inataja miongoni mwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hatowasamehe na hakubali matendo yao na dua zao hazikubaliwi ni al-abdul abiq. Al-abdul abiq ni mtumwa ambaye amekimbia kazi. Sijasema mwajiriwa, tunafahamiana? Nazungumza kuhusu slave, mtu ambaye alikuwa ni mtumwa, yuko chini ya mamlaka ya bwana wake, akikimbia ibada anazozifanya hazikubaliwi mpaka arudi kwa bwana wake. Mwanadamu mwenzako tu anakumiliki na umekimbia na ibada zako hazikubaliwi. Haya, sasa ukimkimbia Allah waenda wapi? Ukikimbia amri ya Allah waenda wapi wewe? Uko juu ya dunia tu, uamrishwe tuambie tafuta dunia yako, nenda katafuta dunia nyingine, uende ukakae huko ufanye shughuli zako. Ni wapi unaenda wewe? Tafiru min Allah ila Allah, yani wewe unamkimbia Allah na unaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Yunus, Allah anataka kutuonyesha kwamba mitume kuna muda walikuwa wanapitiwa hali ambayo inawapata wanadamu. Tunafahamiana? Mitume walikuwa wanapitiwa hali ambayo inawapata wanadamu, kuchoka, kukasirika, kukata tamaa. Kufanya nini? Kukata tamaa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawa bado anawapatia moyo wa subira, anawaambia subiri, fasbir lihukmi rabbika. Shanifahamu? Fasbir lihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli. Bado Allah anawaamrisha kuweni na subira. Sehemu nyingine Allah anamwambia Mtume, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Kuna muda wewe unakaribia, unataka kujiua, unataka kujinyonga, unataka kujitoa roho, kwa sababu watu hawataki kuamini ujumbe ambao umekuja nao. Mtume anakaribia kukata tamaa. Sasa Yunus alikimbia. Alipokimbia akaingia katika jahazi. Idh abqa ila alfulki almashhun, akaingia katika jahazi ambalo limesheheni mizigo. Allah akatumia neno la Kiarabu ambalo tunalitumia sisi kwa Kiswahili, shehena, sio? Shehena. Shehena. Shehena si Kiswahili kinajulikana cha Mzee Rashid? Shehena yani mzigo, mfano ikiwa imeletwa poti, mizigo imeletwa poti, container nini, kwambia shehena la mizigo, sawa? Si Kiswahili sahihi eh? Sasa hilo neno la Kiarabu, tumefahamiana. Hili neno shehena neno la nini? La Kiarabu, limetokana na lugha ya neno shahana yushahinu, sawa? Shahana yushahinu tashhina, au shahana yashhanu, shahin wa shahnan wa mashhuna, sawa? Inamaanisha kurundika na kujaza vitu pamoja, ndio shehena hiyo, sawa? Kwa hiyo Allah akataja idh abqa ila alfulkil almashhun, sawa? Meli iliyosheheni mizigo imeingia, sawa, ambayo imejaa mizigo. Kwa hiyo Yunus akaingia katika meli, jahazi, boti, kul mashit, kaingia. Meli imetembea, imefika katikati ya maji huko, mawimbi yakaanza. Mawimbi yalipoanza yakawa yako na nguvu yale mawimbi.
Boss mwenye meli hiyo amewapatia wafanyakazi, watu muda mwingine wasafirishaji wa mizigo wako ndani ya meli, watu labda ni 10, na mizigo imeshahesabiwa. Bosi anajua mzigo wangu ambao unakuja ni sawasawa na tani 100, ni sawasawa na tani 1000, ni sawasawa na tani 50. Kwa hiyo mimi ninataka tani zangu 50 zifike kama zilivyo. Ni bora mpungue nyinyi abiria, lakini mzigo wangu usifanye usipungue. Tunafahamiana? Kama mko 50 nyinyi abiria 50, pungueni nyinyi wenyewe, lakini mali yangu isipungue. Kwani watu wa mafia walikuwepo tangu zamani, si leo. Tunafahamiana? Watu wanoko kama wanavyosema walikuwepo tangu zamani. Kufa wewe, lakini mzigo wangu mimi nataka ufanye, nataka ufike salama. Sasa hao watu ambao walikuwa katika meli wanamjua Yunus, pamoja na kwamba wamuamini, tunafahamiana, hawataki kuamini dawa yake, lakini wanamjua huyu si yule dai yule, si yule ambaye anafanya dawa yule analingania watu. Ndio huyo. Kura za kwanza zikapigwa, kura zinapigwa ili idadi ya abiria ipungue. Fasahama, akashiriki katika piga kura. Fakana minal mulhadhina, akawa ni miongoni mwa watu wa kurushwa ndani ya nini? Akawa ni miongoni mwa watu wa kurushwa ndani ya maji. Kura zimepigwa, Yunus akaiokota. Raundi 1 akaingia miongoni mwa watu wa kutupwa baharini. Akamwambia, jamani, huyu tumwache, rudisha kura yako, tupige tena. Wakapiga, Yunus wakaokota. Baada akawa miongoni mwa watu wa kutupwa ndani ya bahari. Jamani, tumwache, labda hii raundi 3 tupige tena. Ikapigwa raundi 3, Yunus akaiokota, bado akawa miongoni mwa watu wa kurushwa ndani ya maji. Sasa wewe tasawar ya kwamba Yunus alayhi salam si amepiga kura mara tatu na baada anaiokota. Sasa fanya kwamba raundi 1 ameokota wa kwanza, wakamwambia sasa kwa sababu umeokota mara kwanza ndio maana umeokota wewe, sasa wewe utaokota wa katikati, sawa? Si ukote wa kwanza, usifanye haraka. Kura zimepigwa, zilipopigwa akaokota wa katikati, baada akapata yeye mwenyewe. Sasa labda kwa sababu umeokota katikati, wacha sisi tufanye nini? Wacha sisi tuanze, wewe utaokota wa mwisho. Watu wameokota kikabaki kimoja, kaenda akakichukua. Baada amekichukua akakuta yeye ni miongoni mwa wakurushwa ndani ya nini? Ya bahari. Mpango ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, hata ufanye ujanja wako vipi, bado Allah akipanga ni wewe ni wewe. Sasa wakaona sisi hatuna budi, hatutaishi hapa ndani ya bahari tunapiga kura, kwa sababu hatujui wimbi lijalo litakuwaje. Akarushwa ndani ya bahari. Sasa kisa ni kirefu. Faltaqamahu alhut wa huwa mulim, kabaki hapo hapo. Fanabadhnahu fil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun. Maelezo yakatolewa, lakini kitu ambacho mimi nakikusudia katika ibra kwenye aya hii, niko nazungumzia kusamehe, sawa? Na kusamehe ambako kulitokea kwa Adam na kusamehe ambako kumetokea sasa hivi kwa Yunus ni tofauti. Angalia kwa Yunus kukoje. Yunus alikuwa kijiji fulani anafanya dawa, akakimbia, akapata mtihani wa kuingia ndani ya tumbo la samaki, akatolewa Yunus alayhi salam. Baada ya Yunus kuokolewa katika tumbo la samaki, Allah subhanahu wa ta'ala bado anamuonyesha kwamba yeye amemsamehe na bado kazi yake ya dawa ataifanya, lakini hatofanya kazi ya dawa kule ambako alikuwa anafanya mara ya kwanza. Tunafahamiana? Si kazi ya dawa ni kazi Allah amewaamrisha mitume waifanye, si atawalipa eh? Tunafahamiana? Si hiyo ni ajira? Naam, hiyo si ni ajira hiyo? Si thawabu ndo malipo yao?
Sasa wewe ukiwa umeajiriwa ukakosea, ni mawili: ima huwa unafukuzwa kazi au huwa unabadilishwa, unapigwa transfer. Tumeelewana? Fanya kazi wote wanaofanya kazi katika kampuni au unafanya kazi hata ya kiserikali, kuna njia mbili: ima unafutwa kazi moja kwa moja, hutoajiriwa tena na serikali au na kampuni hiyo, au unapigwa transfer, unapelekwa katika section nyingine. Sasa na Yunus alayhi salam, Allah anatuonyesha mfano ndani ya Qur'an katika nidhamu ya kuajiri, ya kwamba mtu akikosea bado kuna nafasi ambayo unaweza ukampa transfer ukampeleka sehemu nyingine, tena huenda sehemu nyingine ambako unampeleka akaperform vizuri kabisa, tofauti na kule kwanza alikokuwa. Tumefahamiana? Ndio maana Yunus akapewa transfer akapelekwa sehemu nyingine. Huko kwa watu ambako alipelekwa, faamanu jamia, wote wakafanya nini? Wote wakamwamini Yunus. Famata'nahum ila hin, tukawapatia furaha, maisha ambayo ni mazuri, ila hin, mpaka muda maalum ambao Allah alikuwa amewapangia. Hii inatufundisha umuhimu wa kuajiri na namna ya mtu akiwa amekosea, kuna njia za kuweza kumbadilisha ukampeleka katika sehemu nyingine, na akaweza kufanya kazi nzuri na akaweza kuleta faida katika sehemu ambako alikuwa ameajiriwa. Kwa hiyo haya yote ndugu zangu katika imani, tunajifunza namna Allah alivyokuwa ni msamehevu. Na ikiwa kusamehe ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ziko sifa nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni Ghafur, Allah ni Ghaffar, Allah ni Ghafir, zote zimekuja ndani ya Qur'an. Inna Allaha wa innahu laghaffarun liman taba wa amana. Allah akasema tena ndani, inna Allaha ghafurun rahim. Kisha Allah akasema ghafiru dhambi wa qabilu tawb. Sifa ngapi hizi? Ghafur, Ghaffar wa Ghafir. Tunafahamiana? Na bado Allah subhanahu wa ta'ala hiyo sifa ya Ghafir amekupa wewe pia, na wewe uwe nayo, usamehe. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi, inna dhalika la min azmi al-umur. Bado ghafara, hata wewe unafaa usamehe. Wala man sabara wa ghafara, na hakika yule ambaye sabara, amesubiri, wa ghafara, na akasamehe, inna dhalika la min azmi al-umur, hakika hayo ni katika mambo bora kabisa ambayo inafaa watu wayakusudie. Na sifa nyinginezo nyingi sana. Msisahau hata wakati unatoa sadaka, hata wakati unafanya nini? Unatoa sadaka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudsi, ya ibna Adam, e mwanadamu, anfiq unfiq alayka, ewe mwanadamu, anfiq, toa, ili na mimi nifanye nini? Ili na mimi nikupe. Anfiq unfiq, anfiq unfiq, toa na wewe upewe. Tunafahamiana? Kwa hiyo sifa nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo sisi ametuamrisha Allah, ametuambia tuwe nazo, na itakuwa ndiyo kheri, na tuweze kupata maana ya hizo sifa katika maisha yetu hapa duniani na kesho akhira. Kwa hapa darasa letu ndipo linaishia. Kama kuna mtu ana swali anaweza akaja akauliza.